Habari Tanzania, mimi ni Leticia Pamba, kipindi hewani ni Gumzo. Kama kawaida kwenye Gumzo tunaongelea kuhusu mambo ya biashara, teknohama, lakini pia na corona na maisha kiujumla. Siko peke yangu. Leo nipo na Isack Abeneko, yeye ni mwanamuziki. Karibu Isaac.
Asante, asante sana.
Well, Isaac, mziki wako ambao unafanya ni mziki wa aina gani? Kwa sababu ni tofauti na mziki ambao nimezoea masikioni mwa Watanzania wengi au wasanii wengi nchini Tanzania.
Yeah, mi nafanya mziki kwanza mziki ambao tunafanya live. Na foundation ya mziki huu inatokana na mziki wa asili. Kwa Kiswahili fasaha naweza kusema mziki wa asili, lakini kitu ambacho nakifanya zaidi ni fusion. Fusion kwa maana ya kwamba kuna hali fulani ya kutohoa kutoka kwenye ule uasili na kuleta katika mantiki nyingine ya fikra ya kimziki. Hasa sio tu kama asili kwa maana kwa jinsi ilivyokuwa ile kabila au watu wa zamani walivyokuwa wakifanya ndio vile tunavyofanya sasa hivi. No, tunatohoa vitu kutoka kule alafu tunavifuse na maisha ya sasa hivi na alafu tunafanya live, yani tunafanya ala za live.
Yeah.
Yeah.
Interesting. The inspiration behind this. Nini kilichokufanya wewe mpaka ukaamua kuanza kufanya mziki wa aina hii?
Mimi nafikiri ni makuzi, jinsi nilivyokulia. Tangia niko mdogo nilikuwa napenda mziki, nilikuwa naenda kwenye zile nini wanaita zile wanahitaji ile nimesahau jina, lakini there's this thing called nimesahau hizi jangala, kuna hii nini mambo ya jangala, mzee jangala, kulikuwa na jina zuri sahihi ambayo walikuwa wanatumia, lakini kipindi cha nyuma regarding 2000, 2001, 2002, 2099 kulikuwa na a lot of clubs, social clubs ambazo hapa Dar es Salaam zilikuwa zinafanya so much culture activities. Kwa mfano DDC, Mlimani Park. So I used to go to see Sikinde, I used to go to see Msondo Ngoma, a lot of live bands that are playing. So that's where I got my inspiration. And I used to see is it traditional dance groups perform. Then even from my primary school, kipindi niko shule nika join group la shule, nikawa nafanya na practice culture more. That's my studies have been based from culture, nafanya zaidi culture, history, mambo ya geography, historia ya watu, utamaduni, mambo uhalisia wa vitu, ndo vitu ambavyo vimekuwa vikini inspire zaidi katika hili. Na kutokana kuwa nilikuwa napenda sana historia, nilikuwa napenda sana, yani mimi vibe yangu napenda sana vitu vya kale, hiyo ndo vibe yangu yani. Of course na wanamuziki wengine ambao role models and musicians people ambao kama Oliver Mtukudzi, unajua Miriam Makeba kwa hapa Tanzania, Baraka Moshe, unajua wanamuziki wote wale ambao Remmy Ongala, those are kind of people that mi napenda kuwasikiliza na those people they inspire me to do what I'm doing.
Nice. Yeah. Yeah. Kwa uelewa wangu niliokuwa nao juu ya wewe na mziki wako, ulitakiwa kufanya tour mwaka huu, lakini ilikuwa isimamishwe kwa sababu ya unajua corona.
Yeah.
Je, corona ujio wake ambao umekuwa pia ni wa ghafla zaidi umekuathiri vipi wewe?
It's very unfortunately, yani imeniathiri sana, I have to say, kwa sababu even now as we're talking, me I'm just home chilling, unajua.
Yeah.
I'm learning, I'm doing a lot of online learning na sana sana mambo tu vitu tofauti tofauti, learning music, learning the just casual stuff. So but the business aspects, yeah, in terms of kufanya mziki wenyewe, everything has grown, has gone. Kwa mfano, when I say everything has gone, this year ilikuwa ni miongoni mwa mwaka ambao ni mkubwa sana kwangu, na ilikuwa ni mwaka ambao ningefanya vitu vingi sana. Nilikuwa nafanya tour mwezi wa kwanza, nime launch album, nilikuwa na plan ya hii album kufanya nao touring Ujerumani, Finland, Denmark, Norway, alafu pia kwa hapa Tanzania tulikuwa nataka kwenda kwenye mikoa tofauti tofauti, tulikuwa nataka kuzunguka East Africa. I had a plan on the map to go to South Africa to do some shows. And plus also I was already talking to the people ambao wako wapi Marekani, New York, kwenda kufanya maonyesho kule.
Kwa hivyo ilikuwa ni mwaka ambao nilikuwa naenda kweli ku become something, like nilikuwa naenda kwenye the next step.
Yeah.
Unfortunately no one knew, hakuna mtu anayejua mwaka huu, kwa sababu nakumbuka mwezi wa kwanza kila, yani so excited like yeah, things are going to happen, lakini suddenly we are just home especially kwa sisi wasanii, not sio tu hapa nchini, kwa maana serikali imefunga kazi za sanaa kwa muda usiojulikana, lakini hata hizo sehemu ambazo tulitakiwa tukafanye ziara, wale waliotualika nao wakasema huwezi kuja tena, hizi festival, many festivals zimekuwa cancelled. Bookers wale walikuwa wametubook wamesema wame withdraw the contract. Kuna wengine wanataka kutulipa hela kidogo labda, kuna wengine wanasema bwana, kwani kuna kitu gani cha kuweza kulipa, kwa sababu tusha cancel show na wewe hujakuja, ungekuwa umekuja kuna vitu tunge compensate. Kwa hiyo yeah, basically me myself, na ninapozungumzia myself, I have a team of tuko kama 10.
That's it, yeah.
Performance band yangu ina watu 7, lakini kuna watu watatu ambao wengine wana work kwenye management. Kwa hiyo wote sisi tumestaka, hatuna kazi aina yoyote tunaofanya. Mimi hapa nimeshatumia tumia akiba zangu zimeshaisha, cause I'm just struggling, to be honest.
Yeah. Yeah.
I'm just struggling and na siwezi kulalamika sana kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mtu yoyote, kwa sababu ni situation ambayo kila mtu anaiface. Kwa hiyo mimi sana sana najipa tu moyo, nafanya zaidi mazoezi ya viungo, kuwa positive and to remain calm and just to have my focus.
Yeah, that is the good thing. Sababu pia naamini muda huu ambao watu tuko nyumbani tunaweza tukautumia zaidi kwa ajili ya kujiboresha na kujiandaa pia kwamba hata corona ikiisha uweze kufanya shows nyingi zaidi. Lakini pia tumemsikia rais wetu President Magufuli akiwa anafikiria pia kuanza kufungua vitu kama michezo na shule na Makonda pia naona ameanza kuruhusu pia vitu kama entertainment. Wewe umechukuliaje pia this news, kwa sababu inaweza pia ikawa ina affect one way or another. Michezo inapoanza kufunguliwa, that means hata burudani inaanza kunukia nukia, pengine labda hata shows zinaweza zikaanza kurudi. How did you take this wewe kama artist na corona kipindi hiki?
Yeah, mimi naona kama ni wito mzuri, ni wito mzuri, it's a good thing. It's a good thing kuruhusu, lakini mazingira zina changamoto kwa sababu sio kama hata ikiruhusiwa sasa hivi entertainment inamaanisha kwamba suddenly there's people going to come. No, kila mtu, everybody ana fear.
Yeah.
Kila mtu amekuwa na fear na hataki kurisk familia yake, hataki kurisk yeye mwenyewe afya yake.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu amejitunza anapoweza kujitunza na jinsi anavyo take care mwenyewe. Kwa hiyo it's mean hata wakisema sasa hivi watu limeruhusiwa hizi tufanye shughuli zetu, hatuwezi kuja suddenly on the peak. Na hata pia kuna changamoto kwa sababu hatuna pia capital, kwa sababu sanaa, watu wengi wanajuaga sanaa ni it's just a talent tu unafanya. No, to run a show, to make a show live, normally basically you have to have even about 3 million on basically on cash, kwa sababu you need to rent stuff, you need to do stuff. Hasa kama if kama ulikuwa katika almost miezi karibia 4 hii imepita sasa hivi hatujaingiza hela aina yote. Kwa hiyo hatuna hela ambayo tunaweza tukasema hii ni hela ambayo tunaweza tukaanzia kufanyia event. Na uwezo ukasema ukaenda kuchukua ukumbi bure, ukachukua mziki bure, ukachukua wanamziki bure, alafu ukapiga promotion ya show, alafu wakaja watu labda 50 tu ambao hawakizi hata impact ya pesa ambayo ulioiweka. Plus pia tunaambiwa tuchukue tahadhari kwa sababu vitu vimeruhusiwa, lakini wanasema chukua tahadhari, ambayo inamaanisha kwamba hili janga bado lipo na liko kwenye peak. Haimaanishi kama ile curve imekwenda chini. No. Hii situation bado iko worse, na mimi binafsi sitoweza kuharakia kuchukua fursa hii kwanza kufanya show. No. Still I prefer to even wait more another 2 months. Kama wenye capacity kubwa waanze, tuone mafanikio yao, watu inspire na sisi ambao tumejificha then tukajoin, kwa sababu haya magonjwa ya kimilipuko kikawaida unatakiwa tu yape muda. Siri kubwa ni ujitunze, ujifiche, uepuke nini, by the time ile inapoanza kushuka chini unafanya mambo yako mengine. Na haimaanishi kwamba eti mimi ni mwoga wa kufa. Mimi ni kijana alafu mimi niko fit, nafanya mazoezi hatari.
Huu ugonjwa unifanyi chochote na ikijua hicho.
Yeah.
Lakini je, wanaonizunguka wako kwenye hali gani? Je, kwa nini ni play nafasi ya kuusambaza kwa wengine?
Yeah.
Kwa sababu kuna wengine ugonjwa ukuzuru afu ukawa unachukua nafasi ya kuwasambazia wengine wakawa wanaathirika.
Yeah, that is true. Well, nimefurahi sana kwamba umeweza pia kuona beyond na kuwafikiria wengine despite ya kwamba unajijua una afya njema, unapiga mazoezi and the sort.
Yeah.
Alright, ningependa kushukuru sana Isack kwa kuungana na mimi siku ya leo.
Asante.
Well, wapenzi watazamaji, asanteni sana kwa kufuatilia kipindi cha Gumzo siku ya leo. Mimi ni mtangazaji wako Leticia Pamba. Nilikuwa niko pamoja na Isack Abeneko ambaye yeye ni mwanamuziki, tukiongelea masuala mbalimbali ya muziki na how muziki imeweza kuaffect maisha yake, lakini pia na corona imeweza kuaffect muziki wake na maisha yake pia kwa ujumla. Tukutane wiki ijayo.